Kwanza, wakati wazungumzaji waliotangulia wakizungumza, wamesema hapa kwamba kuna dalili za watu wengine kuleta chokochoko kwenye mikutano ya hadhara ya kampeni ya vyama vya siasa kikiwemo CCM. Nisisitize, tumeimarisha ulinzi kuanzia kampeni zinavyofunguliwa leo kwenye kata ya Musa mpaka tarehe 26. Baada ya tarehe 26 mpaka matokeo yatavyotangazwa, kata hii itakuwa salama. Msitishwe. Yeyote atakayekunyoshea kidole, toa taarifa kwa uongozi wa kata. Ukituletea taarifa tutawajibika na muhusika inavyopaswa. Kuweni huru, kuweni na amani. Niliona nianze kuongea kama mkuu wa wilaya. Sasa ngoja niongee kama mjumbe wa kamati ya siasa. Ndugu wananchi, tuna jukumu la msingi sana la kuipeleka hii nchi kule tunakoona kunafaa na hasa kule kwenye maendeleo. Kata ya Musa ina changamoto nyingi. Tulifanya makosa ya kuchagua mwaka 2015. Wakati nakuja njiani, kwa sababu na wiki moja toka nimekaimu kata wilaya hii ya Arumeru, na leo ni mara yangu ya kwanza kuja huku, nimeona changamoto njiani, nimeona wananchi wakihangaika kutafuta maji. Nimepita kwenye bonde moja hapo nikakutana na wananchi, nikasimama, nimezungumza nao, wameniambia kuna changamoto ya maji. Nilitamani kesho nimtume mkurugenzi aje hapa kwa ajili ya kuanza kushughulikia hilo tatizo, lakini kwa sababu tuko kwenye kipindi cha kampeni, nikifanya hivyo watasema mkuu wa wilaya anafanya kampeni. Niwahakikishie, ninaachia hiki kipindi cha kampeni kipite. Mara baada ya kipindi cha kampeni kuisha, lile tatizo litaanza kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Najua kuna mradi wa World Bank, najua matatizo yake, lakini niwahakikishie yanafika mwisho. Wakati nakuja nimekuta nyaya za umeme zimekuja, lakini nyumba nyingi hazina umeme. Nimeambiwa zimeshushiwa nyumba chache, eti zile za majaribio. Lengo la mradi wa umeme vijijini kwa maana ya REA ni kuwafikia wananchi wote, uwe na nyumba ya nyasi, uwe na nyumba ya miti, uwe na nyumba ya udongo, una haki ya kupata umeme. Sasa nimekuja na bahati mbaya leo ndio siku yangu ya kwanza. Tatizo ni lile lile, nikisema leo REA waje waanze hii kazi, watasema kampeni. Inabidi mtusaidie tuvuke kipindi hiki cha kampeni ili tushughulikie hizo kero. Lakini nimetoka Musa mpaka kufika hapa nimeona kuna umbali wa kutosha. Wakati nazungumza na wale watu waliokuwa wakichota maji pale njiani, wameniambia sekondari ambayo wanafunzi wanasoma kutoka eneo lote iliko Musa, lakini nina taarifa kwamba hapa jirani kuna eneo linalofaa kujengwa shule ya sekondari. Mpaka hapa Basi muombeombe nibaki kwa muda mrefu, na wahakikishia tuache kwanza kampeni zipite, na mimi sitaki kutumia uwanja huu ambao tumekuja kuomba ridhaa ya nafasi ya diwani wa kata ya Musa kuahidi kwamba tunakwenda kufanya hayo. Ninaomba mtupe ridhaa. Baada ya kampeni tutashughulika na hayo moja baada ya lingine. Nimeona barabara sio mbaya sana, lakini najua bado kuna changamoto ya barabara nyingine kwenda kwenye vitongoji. Najua kuna ile barabara ambayo imeshachongwa kilomita 7 hivi, bado kilomita 7 kwenda kwenye kitongoji kimoja kule juu. Na mimi nitajitahidi kupita na kusoma jiografia kujua changamoto kwa kina. Niwahakikishie mara baada ya uchaguzi huu mdogo tutashughulika na hizo kero zote. La mwisho, mama yangu Flora mimi namjua pia, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akisimamia eneo la wakina mama, nafasi ambayo mpaka sasa bado anayo. Ni mama hodari, ni mama shupavu, ni mama anayejiamini, ni mama anayesimamia anachokiamini. Msifanye makosa, tuleteeni mama tushirikiane. Mimi najua alivyo msumbufu kwenye simu na hata kwa miguu yake kuja ofisini, kwa sababu anashughulika na wamama mkoa mzima. Amekuwa akija Longido kila mwezi kuja kufuatilia mikopo ya wakina mama kwenye halmashauri. Kama alikuwa anatoka hapa kwenda kuwatetea wamama wa Longido, anashindwaje kutetea wamama wa Musa? Huyu ni mama muhimu, msifanye makosa. Mwisho nisisitize, tumeimarisha ulinzi. Siku ya kupiga kura, jitokezeni kwa wingi, kapigeni kura kwa wingi, mtu yoyote asiwatishe. Tutakuwa kwenye vichochoro, barabara na kila eneo ambalo mtalitumia kupita kwenda kwenye vituo vya kupigia kura, na wahakikishie usalama umeimarishwa na utaendelea kuimarishwa mpaka siku ya kupiga kura.